Anje atafuatana na Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo. Mheshimiwa Kasim Idi Idi ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika bajeti ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2017 bunge hili lilitunga sheria inayoitwa Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act number 5 of 2017, ambayo ni sheria inayoeleza umiliki wa milele wa rasilimali na maliasili za nchi yetu. Na lengo la sheria hii ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanatamkwa kwenye sheria kwamba ndio wamiliki wa rasilimali za taifa hili na maliasili zote. Na niwapongeze sana wabunge wakati huo waliokuwepo wakishiriki kutunga sheria hii, kwa sababu ukweli ni kwamba Watanzania na wananchi wetu sisi miongoni mwao ndio wamiliki wa milele wa rasilimali zetu. Lakini haitoshi kusema kwamba kwenye sheria kusema kwamba Watanzania ndio wamiliki wa milele wa rasilimali na maliasili ya nchi yetu, tukaishia hapo bila kuonesha kwa vitendo athari ya kimaendeleo inayotokana na umiliki wao wa milele wa rasilimali za nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeanza na utangulizi wa sheria hiyo ambayo imetungwa na chombo hiki kitukufu ambacho hata mimi leo nimesimama hapa naongea kwacho, kwa sababu tukumbuke na tuone umuhimu wa chombo hiki katika taifa hili, kwa sababu kwenye chombo hiki kuna wawakilishi wa nchi nzima, wabunge, wawakilishi wa majimbo yote Tanzania nzima wako kwenye chombo hiki. Maana yake uwakilishi wa Tanzania nzima wa hao wamiliki wa rasilimali za nchi yetu upo katika chombo hiki. Kwa hiyo tunategemea pia kuona kwa namna kubwa wanaotajwa kama wamiliki wa milele wananufaika pia na rasilimali. Tusifanye makosa waliofanya watangulizi wetu kwa kuacha watoto wana darasa, wana shule wanakaa chini. Sasa natambua jitihada ambazo zimefanyika mpaka leo, kuna CSR, kuna miradi ambayo imetokana na kama vijana na Watanzania ambao kuitwa wamiliki wa milele ni lazima limited. Utaona mkataba wa Ngualla Songwe umesainiwa juzi, hata mwezi haujapita. Kwenye mkataba wale wa kampuni wanasema project ina expect kutumia shilingi dola milioni 320, lakini kwenye website ya wizara inasema project inategemea kutumia shilingi dola milioni 439. Difference ni dola milioni 119. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka niamini kwamba ni erata, ni kukosea kwenye kuandika, lakini siamini kama ni kukosea kwenye kuandika kwa utofauti kubwa kabisa ya pesa hizi ambazo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania bilioni 276. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nisingezungumza hapa kama mkataba na mikataba ya design hii ingeletwa bungeni tukajadili. Hakuna mtu ana bifu na mtu yoyote, hakuna mtu ana wasiwasi na chochote katika nchi hii. Tunataka tujue kwa sababu ya sheria ambayo tumetungwa na bunge hili ya kwamba kila Mtanzania ni mmiliki wa milele wa rasilimali za nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumza haya kwa sababu tuna mashimo ya gold tumeacha kule na Tanzania na madini mengine. Sasa hivi tunazungumza critical minerals. Rare earth elements ni miongoni mwa critical minerals. Ni kitu ambacho ni kipya na tunakichukulia kama kipya, tunafikiri tunaweza tukafanya kama tulivyofanya zamani. Sioni kama ni busara, kama ni sahihi kufanya kama tulivyofanya zamani. Ninatamani tuwe na jicho jipya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbaya zaidi, hata mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali hana mikono kwenye kukagua mikataba inayoingiwa ya madini katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, CAG aliondolewa mamlaka kisheria kwenye kupitia hii mikataba na kuikagua. The only provision ambayo CAG anapewa ni ambayo ataombwa na TEITI kwenda kukagua mikataba hii, tena ikitokea kuna itilafu kwenye hesabu, kwenye fedha chini ya shilingi ya 1% kwenye itilafu ndogo ndogo ambayo ataombwa na TEITI.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe kwanza, jambo la kwanza, ripoti za TEITI zote, kwa sababu CAG hana mamlaka kwenye ukaguzi wa mikataba, basi kwa sababu tumempa TEITI, ripoti za TEITI na ripoti za CAG. Yaani wakati tunajadili ripoti ya CAG, tujadili na ripoti za TEITI kwenye bunge hili, ili sasa tupitie huko kwenda kuuliza nini kinaendelea kwenye mikataba yetu, kujua kwa details what is going on kwenye sekta ya uziduaji kwenye taifa letu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ilitungwa na bunge hili na sisi ni wajibu wetu kuitekeleza sheria. Kwa hiyo ninaomba sasa sheria ya Extractive Industry Transparency and Accountability itekelezwe, tuletewe mikataba iliyoingiwa na serikali ili bunge hili kwa heshima yake lijadili kinaga ubaga na ijue mikataba ambayo serikali yetu imeingia. Lakini pia jambo la nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, CAG aruhusiwe kwenda kukagua mikataba kwa sababu sisi kama bunge CAG ndio jicho letu na ndio tunamtegemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili la mwisho, kwa sababu sisi tumesema tunataka kutekeleza sheria ya Watanzania wote kuenjoy rasilimali zao, basi waziduaji na wachimbaji wadogo wa madini ni sehemu ya Watanzania ambao tunatamani washiriki na wao kiasi kusherehekea rasilimali ambazo tunazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi ninavyozungumza kuna mambo mawili. Kwanza, serikali ilionyesha nia ya kutaka kusaidia wachimbaji wadogo na kuna vitu wamewafanyia, lakini kuna vati kubwa sana katika swala la umeme, kwenye upande wa umeme. Na hili kwa sababu Mheshimiwa Waziri wa Madini watu wake wa migodi yuko nao, uzalishaji wao utasababisha watu wa madini waongeze pato kwenye kuchangia kwenye pato lao la taifa, kwa sababu wanalipa kodi. Lakini kwa sababu wanarundikiwa madeni makubwa, wameunganishwa umeme lakini wanatozwa vati kiasi kikubwa, kuna malimbikizo makubwa, wanashindwa kuendesha migodi, matokeo yake serikali haipati pato na wachimbaji wadogo wanashindwa kupata pato. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wachimbaji wadogo kwenye upande mwingine kuna tax exemption walipewa kwenye vifaa vya kuwasaidia kwenye kuchimba madini, lakini wanapewa tax exemption, wanarudi wanakatwa tena na serikali katika kutoa bandarini kwenye vile vifaa. Kwa hiyo sidhani kama ni nia iliyokuwa tunasema ni bora kuwasaidia wachimbaji wadogo, sidhani kama tutakuwa tunaitekeleza kwa vitendo, kama tunawapa na mkono huu na tunachukua na mkono huu. Hii nchi yetu ni ya kwetu wote na lengo letu wote tuenjoy rasilimali zetu za taifa kwa pamoja na tuweze kunufaisha nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Nusrat. Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo atafuatana na Mheshimiwa Kasim Idi Idi, Mheshimiwa Boniface Mwita Getere ajiandae.